Siwezi. Marumbano na zogo siwezi. Siwezi. Kudaboreti siwezi. Kudaboreti siwezi. Ai, sitaki tena. Kudaboreti siwezi. Ah, siwezi.
Pana tatizo. Tena tatizo kubwa.
Tatizo eh?
Mume wangu amepokea simu yangu. Na ni Mike alikuwa anapiga.
Kasikia sauti yake?
Unasema sauti? Kasikia kila kitu. Mpaka Mike akaanza kusifia mapenzi tuliyofanya siku ya mwisho.
Nini? Hivi wewe unakuwaje mzembe kiasi hicho kuacha simu yako hiyo?
Sio nini kilimpelekea apokee simu yangu. Hayuko hivyo mume wangu.
Yuko wapi sasa hivi?
Atakuwa na chati na Mike. Na atakuwa ameziona picha za utupu na video chafu nilizomtumia Mike.
Mama yangu, we mzembe kiasi hicho?
Mungu wangu. Amepokea simu yangu. Yaani sijui nini kimempelekea apokee simu yangu. Mpaka nashangaa.
Sawa. Hakugusa hata kidogo?
Hapana, nahisi bado ipo kwenye mshtuko.
Umemwomba msamaha?
Msamaha? Naanzaje? Ikabidi nianze kuzuga.
Hiyo ndio kitu kizuri, kwa sababu ukiomba msamaha maana yake umefanya lazima. Ukaze, kaza.
Umeona eh?
Mume wako anakupenda sana. Kwa hiyo atakusamehe tu kwa anavyokupenda yule.
Nimegundua kitu. Mpaka asubuhi hajakuomba msamaha. Usipofanya kitu sasa hivi utakuwa umechelewa hapo baadaye.
Kwa hiyo unanishauri nifanyaje? Maana sijazoea kupiga mwanamke.
Uyachukulia haya mambo kwa uzito kwa sababu wewe sio msaliti.
Kwa hiyo unataka kunishauri mimi nifanye kitu gani?
Mwanangu, fukuza aende kwao.
Brother. Umefika mbali sana. Wewe unafikiri watu watasemaje?
Kwa hiyo unataka wanaume wenzio waje wamchukue akiwa kwako. Itakuwaje kukuletea maradhi?
Sina maana hiyo. Tuanze tu bwana.
Haya.
Wewe
Unajua kuna kitu kimoja unatakiwa kujua. Hata kama nyumbani yupo mdogo wako, ya kupasa muandalie mume wako kila kitu. Kwa sababu mwisho wa siku ule sio mfanyakazi. Ni vizuri sana ukamwangalia mume wako. Umenielewa? Sasa wewe kila saa unasema unamwachia mdogo wako. Usimwamini eti kwa sababu ni mdogo wako wa damu. Labda pengine atakuja kuharibu ndoa yako.
Hebu punguza ukali wa maneno bana. Yule ni mdogo wangu. Hawezi kufanya kitu chochote.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Sio kila anayecheka naye ukafikiria na furaha na wewe. Inawezekana akawa mdogo wako na ukashangaa siku moja akaja kuharibu ndoa yako. Nataka nikwambie kitu kimoja. Fanya kile kinachofanywa kwa mume.
Sikiliza. Mimi namwamini mume wangu, sawa?
Sawa, endelea. Lakini nakuonea huruma siku ukaanza kulia machozi ya damu. Hapa mdogo wako ameshakuibia mume. Angalia, mwekee mipaka. Mtengenezee mazingira ya kumwogopa mume wako. Usimwekee mazingira ya kumzoea mume wako. Utajikuta unalia.
Bana, hebu twende bana.
Nimekaa hapa nasikia pua yangu inanusa vitu vitamu vitamu kwa jikoni. Nikaona pika vitu vitamu huko.
Ndio, chakula tayari. Unaenda kuoga? Kwanza nikuletee chakula au unakula kwanza ndio ukaoge?
Mimi nafikiri kaoge. Au ungependa nile? Okay. Niendelee chakula kwanza.
Hello my love.
My love. Wewe ni nani unamuita mke wangu my love?
Acha ujinga bwana wewe. Huyu dada hajaolewa.
Mimi ni mume wa dada, unamwambia my love. Wewe ni nani?
Wewe unapokeaje simu sio ya kwako? Basi mpatie mwenye simu tafadhali.
Wewe mpuuzi eti. Halo? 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 Hatimaye nimekukamata.
Kwa nini upokee simu yangu bila ruksa yangu? Hivi hujui simu ni privacy ya mtu?
Naona sasa umesahau kwamba mimi ni nani. Hujui kama mimi ni mume wako? Umesahau wakati tumefunga ndoa mimi na wewe tuliambiwa mimi na wewe ni mwili mmoja. Nina haki ya kufanya chochote kwenye simu yako. Na ndio maana simu yangu mimi siweki password.
Nipatie simu yangu. Nipatie simu yangu. Sijapenda.
Ah, ndio hivyo mzee wangu.
Hey! Uchafu. Uchafu. Uchafu!
Baba, kwa nini unapayuka hivyo?
Umesikia alichofanya dada yako?
Mimi?
Ndio.
Hapana.
Hujasikia? Mwanaume amepiga simu na kutapika uchafu wote kwenye simu.
Siwezi kuongea neno mpaka nisikie kutoka kwa dada yangu.
Okay. Sawa. Kijana wangu, nakuomba shughulikia hili, tumia hekima na busara, alafu mimi nitamwalika kisha nitamweleza kila kitu.
Haya mzee wangu, mimi nimekusikia mzee, mimi nakwenda.
Sawa, karibu sana.
Umeona mkweo mchoyo. Wako wengine wanaita mafurushi, michele, mazagazaga. Yeye ameleta umbea tu.
Hivi wewe unawezaje kufanya ushetani? Umesahau wewe ni binti ya nani? Ni mwiko binti yangu kufanya kama haya.
Jamani, umemuuliza wala upate uhakika?
Mmeo alichokisema hapa ni kweli?
Siri, acha niongee.
Sio nikuache tu uongee. Unamfokea dada yangu. Mimi sipendi.
Baba, hebu ngoja nikuulize. Hivi kaja hapa kuongea maneno ya uongo juu yangu. Na wewe baba umemwamini? Yaani umemwamini kuliko hata unavyomwamini binti yako. Haina shida.
We, kwani niachaje sasa? Umeona? Umeona? Kwa sababu yako hajaniachia pesa yoyote ile.
Mume wangu, nimekuja kukupa taarifa. Weekend hii sitakuwepo.
Okay.
Okay. Unauliza kana kwamba hutaki kujua wapi nakwenda? Yaani unanishangaza. Unionee hata wivu. Anyway, kampuni yetu imenipa kazi ya biashara. Kwa hiyo nakwenda kuifanya.
Okay.
Nitarudi siku ya Jumanne.
Okay.
Okay. Ndo nini sasa? Asante kwa ruhusa yako.
Okay.
Ni waajabu wewe. Okay. Yaani unionea hivyo mkeo? Hata kuniuliza naenda wapi? Yaani kila muda okay.
Betisha. Nimeshakuruhusu, shida iko wapi? Nimesema okay. Na mabegi, nini tatizo?
Si yule mpumbavu anataka kuniharibia maisha yangu. Unaweza kuamini kweli?
Bibi hawezi kuingia ndani.
Kwa nini?
Dadangu yupo ndani.
Kumbe dada, mimi nikajua mtu mwingine bana.
Betisha.
Benita, unafanya nini hapa?
Mimi ndiye nikuulize swali hilo. Baby Mike, nafikiri ulisema ushamalizana nao mwanamke. Unafanya nini na mume wangu? Kwa nini unamfuatafuata?
Wewe mpumbavu ni nini? Mume wangu.
Usipoondoka hapa nitakuchimba visu. Toka! Toka!
Naondoka.
Nasema toka! Ishia hapo hapo. Sihitaji maelezo.
Juliet, mbona furaha sana siku ya leo? Kuna kitu gani?
Ujue tu. Leo ni siku yangu kukumbuka kuzaliwa kwangu.
Oh. Leo ni siku yako ya kuzaliwa?
Ndiyo. Yaani natamani sana siku ya leo nifurahie. Labda pengine ningekuwa na mwanaume angenifanyia surprise. Yaani ningekuwa nimeolewa. Hebu niambie, leo kwenye birthday yangu unanipa zawadi gani?
Wow. Leo kwa sababu ni siku yako ya kuzaliwa, nitakununulia zawadi nzuri utaipenda. Lakini ngoja niende kwanza ofisini, nitakuletea surprise. Juliet shemeji yangu, happy birthday to you.
Kulaboreti siwezi.
Boreti siwezi, yani bora tuachane. Sitaki kuwa daboreti, kutupanga, yani bora tuachane. Kama mapenzi ndiyo haya, yani bora tuachane. Siwezi kuwa daboreti, yani bora tuachane. Kila siku marumbano na soko, bora tuachane. Sitaki kuwa daboreti, bora tuachane. Kudaboreti siwezi, marumbano na soko siwezi, siwezi, kudaboreti siwezi, kudaboreti